Vikosi vya Urusi vimekomboa takribani maeneo mawili ya huko Veselyi Gai pamoja na Pushkino katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk huko nchini Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo kuhusu taarifa hii. Wizara imeripoti ya kuwa kutokana na hatua madhubuti za vitengo kutoka kundi la vita kusini, makazi ya Veselyi Gai katika mkoa wa Donetsk yamekombolewa na pia vitengo kutoka kituo cha mapigano vimekomboa makazi ya Pushkino katika mashambulizi makali yaliyofanyika maeneo hayo. Na pia kwa mujibu wa ripoti ya muhtasari mpya ya operation kutoka kwa wafanyakazi wakuu wa wanajeshi wa Ukraini, wamesema ya kwamba jumla ya mapigano 292 yamerekodiwa kwenye mstari wa mbele wa mashariki katika wikendi iliyokwisha kupita, yaani siku ya Jumamosi. Vikosi vya Urusi vinaendelea na mashambulizi yake kwa kutumia silaha na mbinu mbalimbali kushambulia nyadhifa za Ukraini, huku pia vikilenga zaidi maeneo ya Kharkiv, Donetsk, Zaporizhzhia na huko Kherson. Kulingana na ripoti hiyo, vikosi vya Urusi vilifanya shambulio moja la kombora kwa kutumia makombora mawili yaliyolenga maeneo ya vitengo na makazi ya Ukraini. Na pia vikosi hivyo vilifanya mashambulio 61 ya anga yaliyohusisha mabomu ya angani yanayodhibitiwa takribani 99 ya KAB, zaidi ya matukio 5,000 ya makombora yakiwemo mashambulio 158 ya mfumo wa roketi Salvo na kusambaza zaidi ya ndege 3,000 za kamikaze katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraini. Na pia katika kujibu, vikosi vya ulinzi vilifanya mashambulio takribani 35 yaliyolengwa dhidi ya viwango vya askari wa Urusi, silaha na zana za kijeshi. Jitihada hizo zilisababisha uharibifu wa kituo kimoja cha udhibiti wa gari la anga, mifumo mitatu ya silaha na mifumo miwili ya ulinzi wa anga. Vikosi vya Ukraini pia vilifanikiwa kutetea misimamo yake na kuzima mashambulizi mengi ya adui yaani Urusi katika maeneo mengi ikiwa ni pamoja na huko Kupiansk, Lyman na Pokrovsk, ambapo katika maeneo hayo walinzi wa Ukraini walizuia mashambulizi 52 na katika maeneo mengine muhimu kama vile Toretsk, Kurakivu, Kramatorsk na Siversk pia yalipata upinzani mkubwa zaidi. Licha ya masasisho hayo rasmi, Stanislav Buniatovi ambaye ni kamanda wa kikosi cha 24 cha kikosi cha mashambulio tofauti cha Aidar alionyesha wasiwasi juu ya hali ya Kurakivu kwenye chaneli yake ya Telegraph ambapo aliandika ya kuwa faida ya wafanyakazi na nguvu ya moto ni nyingi katika hali kama hizo. Ni nzuri sana, mtu anaweza kusema isiyo ya kweli, kushikilia ulinzi katika ujenzi mnene. Wasiwasi wake huo uliungwa mkono na Deep State ambayo iliripoti ya kwamba hadi mwezi Disemba tarehe 15, yani siku ya jana Jumapili, vikosi vya Urusi vilikuwa vimeteka baraza la jiji la Kurakivi na kuinua bendera yake juu katika eneo hilo. Na pia katika maeneo ya kaskazini ya Volynsk na Poliski, hali ya uendeshaji inabakia kuwa thabiti bila dalili za uundaji wa vikundi vya kukera na vikosi vya Moscow. Hali ya tarehe 15, yani siku ya jana, ilionyesha kuongezeka kidogo katika mapigano ikilinganishwa na siku iliyopita, ambapo kulingana na data iliyoshirikiwa na wafanyakazi wakuu wa Ukraini walisema idadi ya mapigano ya kivita iliongezeka kutoka 205 hadi 292 na mashambulizi ya anga ya Urusi yalipanda kutoka 38 Disemba 13 hadi 61 mnamo siku ya Jumamosi wiki iliyokwisha kupita. Sasisho hizo zinafuatia ripoti za hali mbaya karibu na huko Pokrovsk mashariki mwa Ukraini, huku vikosi vya Urusi vikiendelea kupata nguvu na kuweka shinikizo la ziada kwa ulinzi wa Ukraini. Ripoti za hivi punde pia zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Urusi wamefanikiwa kusonga mbele katika maeneo muhimu Na vikosi vya Ukraine pia vinajitahidi kushikilia mstari dhidi ya jeshi la Urusi lenye vifaa vya kutosha na kubwa zaidi, licha ya juhudi za kukamata tena nafasi zilizopotea katika maeneo hayo. Na pia taarifa kutoka jeshi la Urusi kupitia shirika la habari la TASS huko nchini Urusi limedai ya kuwa tayari pia makamanda wa kijeshi wa Ukraini wamepiga marufuku wanajeshi wao kurudi kutoka Velikaya Novoselka kusini mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Taarifa za kijasusi zinaonyesha kwamba wanajeshi kutoka katika kundi la maadui huko Velikaya, yani Novoselka, wamenyimwa ruhusa kuondoka. Maafisa wa kijeshi wamethibitisha hivyo kuhusu taarifa ya wanajeshi wa Ukraini kunyimwa ruhusa kurudi nyuma katika mstari wa mbele huko Velikaya. Waliongeza kuwa Waukrainia katika sekta hiyo ya mstari wa ushiriki wamekuwa wakijitoa katika maeneo hayo huko Velikaya. Na hii ndiyo taarifa ya operation jinsi ambavyo zinaendelea huko mkoani Donetsk na kwingineko pia, ambapo vikosi vya Urusi mara kwa mara vinaripotiwa kuzidi kusonga mbele kwa kasi zaidi katika maeneo hayo. Taarifa zaidi nitazidi kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kujiri kutoka mstari wa mbele wa kivita huko Urusi pamoja na Ukraine.